Niwaambie nisiwaambie? Waendelea tu kushangaa. Tutatoboa wenzako na tuona hivi hivi. Niwaambie nisiwaambie? Kazi wangu nilikaa miaka 3 na miezi 6 nikiwa sina kazi baada ya kutoka kwenye ukuu wa mkoa. Kwa miaka yote hiyo 3 na miezi 6 niliwafahamu binadamu vizuri, lakini nilijua jambo moja, wote walikuwa watumishi wa Mungu ili nimjue Mungu vizuri. Kuna wakati unaweza ukaliingia cheo, kuna wakati unaweza ukaliingia pesa, kuna wakati unaweza ukaliingia marafiki, ndugu walioko kwenye mamlaka, kuna wakati unaweza ukaliingia afya yako. Ila Mungu anaweza karuhusu vyote vikaingia kwenye mgogoro. Marafiki wakakugeuka, pesa zikaisha, cheo ukakosa, na afya yako ukawa mgonjwa. Na ndio maana mimi sina chuki na mtu, kwa kuwa wote walionifanyia ubaya nilihesabu walitumiwa na Mungu ili nisogee madhabahuni pa Mungu na nimjue Mungu wangu vizuri. Usimchukie mtu eti kwa sababu huyu ananifanyia roho mbaya, anataka mimi nifukuzwe kazi. Yule anakusaidia tu. Wasomao maandiko wanajua ya kwamba Farao alikuwa ni mtumishi wa Mungu kwenye kazi ya watu kwenda kwenye nchi yao ya ahadi. Asingekuwepo asingeenda. Nilipopata kazi nikajiuliza moyoni mwangu, miaka 3 na miezi 6 nimewajua binadamu. Leo nina kazi. Hii kazi ni yangu au ya yule aliyeniweza akanifanya nikaishi miaka 3 na miezi 6 bila mshahara? Nikagundua sio yangu au ya yule aliye. Nikajiuliza moyoni mwangu, miaka 3 na miezi 6 nimewajua binadamu. Leo nina kazi. Hii kazi ni yangu au ya yule aliyeniweza akanifanya nikaishi miaka 3 na miezi 6 bila mshahara? Nikagundua sio yangu, ni ya yule aliyenifanya niishi miaka 3 na miezi 6 bila nini. Wajua kilichotokea? Nimeweka agano kwa Mungu wangu. Nabii mkuu na mtumishi wa Mungu, tangu nilipopata wenezi, mshahara wote nimeweka madhabahuni pa Mungu. Nimetoka kwenye wenezi, nimekuja kwenye ukuu wa ukoo wa Arusha huu. Sijawahi kuchukua hata 100 ya mshahara wangu nikaila. Nimeiweka madhabahuni pa Mungu kwa sababu Mungu ndio amenifanya niwepo. Kwa hiyo ukichezea hiki kiti nilichokaa, unakutana na anayepokea mshahara ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kama amenipa maisha ya miaka 3 na miezi 6 ya watu wote kunikataa, kunikimbia, kunidharau, kunifungulia kesi, kunitafutia kila aina ya hatia, na Mungu akasimama nikashinda, nimetamka kwenye moyo wangu na familia yangu ya kwamba kiti hiki sio changu, ni kiti cha Mungu mwenyewe, na mshahara atapokea yeye. Na ndio maana kila tunachokigusa ni sawa na mti uliopandwa kando kando ya mto ambao majani yake hayatakauka. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema haya si kwa ajili ya ufahari, kukutia moyo tu.